Uzalendo hamna.
Hiyo Yanga, yani Yanga yani
Yaani msisitizo.
Ebana, ndio ebana, tunajiuliza kuhusiana na Brazil.
Simba wajui mpira amesema hivyo.
Vipi imekuwaje wa Brazil wa Simba hawakupata nafasi jana?
ni swali ambalo linahitaji majibu kusema kweli kutoka kwa wanaohusika, kwa sababu unajua kama kuna usajili ambao ulikuwa umefanyika kwa reflection kubwa ilikuwa ni mashindano ya kimataifa ya CAF Champions League yalivyokwenda na hatua ambazo Simba ilifikia na malengo yaliokuwa wamejiwekea kwamba ni kuona tunafika mbali zaidi, na ndio kwa tutafuta wachezaji wa kaliba ya mashindano yale, na moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wamepatikana na wakawa wanahusishwa kwamba ni usajili utakaolenga kule ni wachezaji wa Kibrazili watatu ambao wamewasajili, lakini pia kulikuwa na Shiboub, kulikuwa kina Kahata, na yote ni ilikuwa imejenga imani kwamba kwa kikosi hichi Simba watafika mbali. Tumeona introduction ya Kahata, introduction ya Shiboub kwenye timu moja kwa moja, lakini Simba mpaka inacheza mechi ya jana inakuja kutolewa, manake Simba imecheza takriban ya mechi ya jana ilikuwa ya 8, 7 huko nyuma na 6 zote ni internationals, lakini bado hakukuwa na uwezekano wa Brazil kuja kuingia kwenye kikosi kucheza.
Ya nane.
Sasa napata wasiwasi, naanza kujiuliza, je, ilikuwa ni chaguo la mwalimu kweli kama alikuwa amewaona sehemu wanacheza na anadhani kwamba kuna mapungufu kwenye timu yake, hawa wangekuwa dawa ya kutibu mapungufu aliyoyaona kwenye msimu uliopita, kwa nini hawakuweza kuingia moja kwa moja kama walivyoingia Shiboub, kama walivyoingia Kahata na wengineo, na kama hawakuwa sehemu ya yeye kwa sasa, kwa nini walisajiliwa? Kwa sababu unajua siku kama ya jana hali imekuwa mbaya, maji yamekwisha korogeka pale. Tunahitaji sasa mtu akuja kutatua matatizo yale ambayo tulikuwa nayo mwaka jana. Alafu unavyomuona Miraji Asumani anasimama. Miraji Asumani ni mchezaji ambaye alikuwa academy ya Simba, akaenda akasajiliwa, sasa hivi amesajiliwa kutoka Lipuli, anaingia, alafu na Wabrazili wako nje, maji yamekwisha korogeka. Ulikuwa unahitaji mtu ambaye anaweza kutoa thamani ile uliokuwa umeitaka msimu uliopita, lakini pia sio kuingia kwenye kipindi cha pili. Wai wa Brazil wanaocheza eneo la kiungo wawe sio sehemu ya kiungo cha timu inayotafuta kuqualify, alafu badala yake tunaendelea kumuona Mkude ambaye tumekuwa tukizungumza matatizo yake tangu msimu uliopita, na you have Brazil yuko kwenye bench anasubiri penalty ya Erasto Nyoni na yeye anaibuka kwenda kushangilia. Why una Brazil ambaye tulikuwa tunazungumza matatizo ya ulinzi yupo kwenye bench asiwe sehemu ya ulinzi, alafu kama eneo la kiungo lina matatizo, kuna mtu but purpose anacheza pale tu Erasto Nyoni, kwa nini asisogee kwenye kusaidia kiungo ili tusogee mbele zaidi? Kwa hiyo mimi nimepata wasiwasi kidogo baada ya kuona katika mechi hizi huku ambazo tulikuwa tunadhani ndipo hasa tungeona tofauti ya kwamba mpira wa Brazil, unasema mpira umetengenezwa Brazil, sio?
Ndio.
Sasa wenye mpira wao tunao, sisi tunafungwa, tunasubiri wakacheze mechi na Ndanda ya Mtwara. Kwa nini?
Kuna posti moja aliwahi kuandika Haji Manara akasema kwamba toka Mungu kaliumba taifa hili angavu la Tanzania, usajili wa Simba msimu huu haujawahi kufanywa.
Ndio.
Huu ni usajili wa CL, yani Champions League Africa, ni usajili kwa ajili ya Ahli Mazembe na wakubwa wenzetu.
Champions League, yeah.
Huu sio usajili wa kushindana na kwasu kwasu. Anasema sijui sasa, anasema na hapa Simba hii isipochukua ubingwa wa ligi kuu nitupwe baharini,
Kwasu kwasu ni nani hao?
No.
niliwe na tembo au nisipofika nusu fainali Afrika, huku Kahata kule Shiboub, huku wa Brazil kule Chama, huku Kagere kule Ajibu, huku Boko, kule nikimtaja watakufa. Mo baba, hii ni kufuru sasa, utawaua wagongo wazi.
Hayo ndio maneno.
Unajua haya ilikuwa ni maneno ya wakati mwingine mpira huu unachezwa hata kabla ya uwanjani.
Na maneno mengine Kitenge.
Nafikiri
Na maneno yake mengine aliyotoa jana eti kwamba yuko tayari kuwajibika.
Lakini jana vipi sasa?
Na jana akasema kwamba yeye yuko tayari kuwajibika
Anataka kuwajibika?
Kuwajibika.
Yaani anawajibikaje?
kwa sababu sasa kwa
Sijui hata
Anawajibikaje?
sababu unajua labda kwa sababu tambo zilikuwa nyingi na
vinahusiana na nini.
Sasa lakini tambo zinafanya nini kwenye
yeye
Kwenye
kucheza?
alishajiakishia
Yaani
kuwajibika tena
bwana Haji.
mimi unajua nimesikia kwamba mtu anataka kuwajibika, nikasema hii nchi unajua ina mambo mengi ya kihuni na mambo mengi ya hovyo ambayo hasa hayapaswi hata unazungua wewe afisa habari anataka kuwajibika kwa sababu timu imetolewa.
kunahusiana na nini? Kuwajibika.
Yaani yeye labda kabla hajawajibika angetuambia yeye alipewa jukumu gani linalohusiana na mechi ambalo anaamini halikwenda sawa sawa, ndipo imesababisha timu kuto kuqualify, then atuambie sasa anawajibika, kwa sababu moja kwa moja wewe unashindwa kuelewa. Unajua mwalimu amesema amepata support ya mashabiki, amepata support ya viongozi, lakini wao kama timu, kuna timu na club, timu ambayo yeye iko chini yake wameshindwa kuendelea. Kwa hiyo anasema sisi tumewaangusha, hakuna excuse. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuwajibika kwa sababu anaona amepata kila kitu, support zote kapata, anasema bwana sisi tunaweza kuwajibika. Sasa Sasa ndugu yetu unataka kuwajibika, jukumu lako katika mechi hii ilikuwa nini?
Sawa.
Labda inawezekana akawa ni sehemu ya benchi la ufundi la Simba kisirisiri.
La hamasa.
No.
No, labda la ufundi kisirisiri, na ndio maana akawa anasema kwamba anataka kuwajibika.
Benchi la ufundi.
Lakini Maulidi, katika sura halisi ya kimpira, msemaji wa timu hawezi kuwajibika kwa matokeo ya uwanjani kwa sababu yeye ni mtu ambaye anapewa taarifa. Lakini sisi wa Tanzania tuna aina ya ulaji wetu wa habari ambao tumezoea, na ndio maana unashuhudia leo kuna baadhi ya wasemaji wa klabu huwa wanabezwa kwamba hawachangamki kwa namna ambavyo wanavyozungumzia timu zao. Lakini kiukweli kabisa katika sura ya kiufundi ni vizuri kumsikiliza mwalimu pale anapozungumza. Wewe kama msemaji utapoleta tambo, ndio baadaye sasa maneno yanaporejea ndipo hapo unasema nitawajibika. Lakini hichi ambacho kinawezekana kikazungumza cha kuwajibika, inawezekana kutokana na maneno yake, au kama ni sehemu ya benchi la kiufundi kisirisiri. Kwangu mimi sina mashaka naye, wacha awajibike.
Ebana Aishi Manula anaonekana kama kapona.
Mzima. Sasa mtu anacheza dakika 90 atakuwa anaumwa nini?
Ingawa hajajumuishwa katika timu ya taifa.
Katika timu ya taifa.
Ndio.
Yeah.
Sasa kocha msaidizi wa timu ya taifa Juma Mgunda tumemuuliza swali hili.
Ametolea ufafanuzi.
Anasemaje?